Barabara kabisa. Kama mpendwa msikilizaji unavyofahamu, kuelekea Agosti, siku ya tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu 2022 nchini Kenya, wapiga kura watashuka kwenye vituo mbalimbali kuwachagua wawakilishi katika mabunge ya kaunti, magavana na pia kumchagua rais atakayerithi kiti cha rais anayeondoka madarakani baada ya kukamilisha mihula yake miwili ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta. Miongoni mwa washindani wakuu katika kinyang'anyiro hicho ni mgombea wa muungano wa Azimio ambaye ni Raila Amolo Odinga pamoja na kiongozi wa muungano wa unaofahamika kama Kenya Kwanza ambaye ni naibu wa rais wa Kenya William Samoei Ruto, na pia kwa upande mwingine tunao wagombea wengine wawili ambaye ni pamoja na George Wajackoyah, profesa huyu, lakini pia kukiwa na mgombea wa muungano na chama kinachofahamika kama Agano, yeye naye ni David. Na huyu wote hawa wamekuwa wakichuana katika siku zote hizi wakiwania kuingia ikulu ya Nairobi. Na kufahamu zaidi kuhusiana na haya tutakuwa na waalikwa katika mada hii. Tunaye Bwana Kevin Mbogo, yeye ni raia wa Kenya ambaye anaishi hapa nchini lakini akifuatilia kwa ukaribu sana masuala yalivyo nyumbani. Kevin Mbogo, karibu.
Asante sana, shukuru.
Bila shaka umekuwa ukifuatilia joto linaloendelea nchini Kenya
sana sana, kama raia wa Kenya na mkaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Naam, na tunaye pia Silvanus Karemera ambaye yeye ni mhariri mkuu wa RBA lakini pia mdadisi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Silvanus.
Asante Pascal.
Naam. Na nianzie kwako Silvanus kabla sijarejea kwake Kevin. Labda nchini Kenya mara hii uchaguzi, tunapoongelea uchaguzi wa mwaka 2022 baada ya taifa hilo kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi kama ilivyo kwa mataifa mengi mwanzoni mwa miaka ya 90, leo hii kuna tofauti gani ukilinganisha na chaguzi zilizotangulia?
Nadhani kikubwa ambacho sasa hivi nakishuhudia pale Kenya, uchaguzi huu unafanyika katika mandhari ambayo ni tofauti kabisa na wakati ambao tumezoea, kwa sababu ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2002 ukaja 2007 ukaja 2013, unaona kwamba kidogo joto la kisiasa nchini Kenya kwa sasa halitabiriki, lakini halitabiriki kwa maana kwamba hatujaona kuna tishio la matatizo ambayo tumeyashuhudia mwaka 2007 na 2002. Hatujaona kwa kweli hata 2013. Na hii ni kwa sababu ya hulka niseme, ama haiba ya rais anayeondoka, Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alipoingia madarakani mara moja tu kidogo akapunguza ile pressure ama watu kule kuna hali fulani kweli aliweka kweli msingi ambapo watu hata kama wanatofautiana lakini si katika mustakabali mzima wa kukabiliana. Kuna hali fulani ya maridhiano niseme, yani ile munkari ambayo tumeuzoea kwamba ukipanda wakati wa joto la uchaguzi, kwa sasa hivi sijaona kwa kweli. Watu wanatofautiana kimaoni na nini, lakini sijaona kama kuna tishio la watu kunoa mapanga na kuweka sehemu nyingine kwamba siku nyingine sasa ikija siku ile ya uchaguzi basi hali itakuwa, sijaona hilo kwa kweli. Na niseme tu kwamba kwa namna moja ama nyingine, ni swala la kupongeza serikali inayoondoka, kwa maana hii nikiwa na maana rais anayeondoka, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa maoni yangu.
Kevin, kuna kitu Wakenya wamejifunza kutokana na vurugu zilizotokea mwaka 2012 na 2007 na yote hii, kuna kitu ambacho Wakenya wamejifunza kwa sasa hivi kinachoweza kuleta utofauti labda na kama alivyosema kwamba haoni dalili za vurugu?
Hakika ni kweli Wakenya wamejifundisha mengi. Mwanzo waliziona vurugu mwaka wa 2007.
Na zile vurugu zikafichua siri ambayo raia wa kawaida hakujua, ya kwamba vita vya wenyewe kwa wenyewe, wewe na jirani yako, ni vita vya kipuzi tu, ya kwamba wanasiasa wanaofanya vita hivi wako Nairobi, wengine watapaa kwa ndege zao waondoke waende Ulaya, waache muane wenyewe, mpigane wenyewe, kisha mkisha tulia mmeumizana watarudi. Hivyo sasa Wakenya hawana ile hamu ya kupigana vita dhidi ya wenyewe kwa wenyewe na majirani zao, wanatofautiana kisera tu, na kwamba ukiingia katika familia nyingi utapata ndani ya nyumba baba pengine ameshawishiwa sana na Wajackoyah na mama ameshawishiwa sana na Ruto, na hayo hayazuii ugali kupikwa kwenye hiyo nyumba.
Naam.
Safi sana.
Labda ukiangalia huko nyuma Moi, Rais Mzee Jomo alivyo, japo alifariki akiwa bado madarakani, lakini alikuwa amemwandaa Moi. Baada ya hapo tukaja kushuhudia Moi alivyoondoka, akamweka mtu ambaye alidhani kwamba angerithi japo hakushinda, ambaye ni Uhuru Kenyatta, na baadaye akaja kushinda katika uchaguzi uliofuata kumrithi aliyemfuata baada ya hapo. Tukiangalia mlolongo huo kwa mzee Mwai Kibaki, yeye hakufanya kitu kama hicho cha kumtafuta mrithi. Kwa nini labda inavyofikia mara hii tumemshuhudia Kenyatta akimchagua mpinzani wake na kumtosa yule ambaye tumekuwa tukisema kwamba ni namba 2 kwake, nikimaanisha naibu wake?
Niseme hivi ya kwamba ni kweli Mzee Jomo alipokufa mwaka 1978 alikuwa amemwandaa rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi kumrithi.
Naam, naam.
Naye Moi alipokuwa akiondoka kweli alimtayarisha Uhuru Kenyatta, ingawaje hakufaulu wakati huo, lakini alirudi kufaulu, na ni kwamba hata kuwa alichaguliwa wakati huo na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi, inawezekana ilichangia yeye tena kuchaguliwa miaka 10 baadaye. Lakini Rais Kibaki alionekana kupendelea upande fulani, ingawa hakutokea kiwaziwazi kusema ya kwamba ningependa upande wa Uhuru Kenyatta ushinde. Ingawaje hakutoka akausema waziwazi, lakini ilikuwa ikionekana katika tabia yake. Lakini kwa hivi sasa kuna hili jambo la kuwa naibu wa rais ako upande tofauti na rais anayeondoka, na rais amemshika mkono Raila Odinga ambaye amekuwa mpinzani wake kwa miaka mingi.
Mpinzani wake, naam.
Hilo jambo limewachanganya Wakenya, na nashukuru ya kwamba limewachanganya, kwa sababu sasa ile misimamo na itikadi kali ambayo haikuwa na dhana, ambayo haikuwa na maana na kukita mizizi katika sera imeweza kuvunjiliwa mbali.
Na maana.
Hivi sasa watu wameanza kufikiria, je, tufuate rais na naibu. Na rais, kumbuka, alikuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema ya kwamba atamuunga mkono William Ruto. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine amewaunga mkono wote wawili katika vipindi tofauti. Miaka 5 iliyopita namuunga Ruto, wakati huu namuunga Raila.
Lakini Ruto alimuunga mkono Mheshimiwa Kenyatta akiwa na matumaini kwamba na yeye muda ukifika angemuunga mkono.
Kabla sijajibu hilo, labda nichangie kwa Kevin aliposema kwamba Rais Kibaki, niseme Rais Kibaki hakujitokeza kimasomaso kuweza kumuunga mkono ama kumtafuta mrithi kwa sababu moja ama mbili. Mosi ni kwamba Rais Kibaki alikuwa ni mwanauchumi, na ukiangalia katika mihula yake miwili alijikita sana katika swala la kuinua Kenya kiuchumi, na alikuwa sio mtu wa siasa sana, siasa za wanasema ni siasa uchwala, yani hakuonekana kabisa, yani mtu kwa sababu hata ukiangalia wanasema ni background ama msamo wake kutokea historia yake, ni mtu ambaye kama wengine alishika nyadhifa mbalimbali, lakini sana sana unaangalia kwamba ni mtu wa uchumi sana kuliko mambo ya porojo porojo za kisiasa. Nadhani kuwepo kwake katikati kulimwandaa pia Uhuru Kenyatta, kwa sababu wakati huo alichukuliwa kama ni kijana ambaye kidogo zinachemka na nini. Sasa hiki kilikuwa ni kipindi kama ni kipindi cha mpito kuweza kumwandaa.
Yeye pia kitaaluma ni mwanauchumi,
Ndio, kumbuka aliwahi kuwa waziri mkuu, waziri wa fedha, akawa pia naibu waziri mkuu na kadhalika.
waziri wa fedha. Naam.
Lakini niseme tu kwamba katika umri wake na sasa kongwe za Kenya, mimi naona kwamba hiki kipindi cha miaka 10 kilimsaidia kuweza kuongoza kipindi kingine ambacho tunakizungumzia sasa hivi anakimalizia. Sasa nikirejea kwa hili ambalo nimelisema, inategemea ubia wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto ulikuwa namna gani. Huu haukuwa ni ushirikiano wa kihistoria, hapana, hilo lazima tujue. Ulikuwa ni ushirikiano wa kisiasa wa nipe nikupe.
Umeona? Na tunatambua sote, pengine sitapenda kuingia ndani, lakini tunatambua sote huu ushirikiano ulitoka wapi. Na kumbuka, kama unakumbuka wakati Uhuru Kenyatta akipoteza kwenye uchaguzi wa kwanza, kumbuka uchaguzi uliorejelewa wa huyu nimemsahau huyu jaji huyu ambaye alikuwa alijitoa kimasomaso mpaka David Maraga.
David Maraga.
Unakumbuka kesi ya David Maraga ambapo haikutarajiwa, lakini akajitosa kimasomaso na kuweza wanasema ni
Kubatilisha.
Kubatilisha, naam, akabatilisha, naam.
kunullify ama kubatilisha. Sasa huu ubatilishaji ni kwa namna gani Uhuru Kenyatta alikuja, tunatambua ni kwa namna gani alikuja, na huu ubatilishaji ulisaidia kwa msingi gani kuweza kuwaunganisha hawa wawili hawa katika swala zima la kuweza kufanya kazi pamoja. Tunatambua hilo. Sasa kwa upande wangu ukiniuliza kwa mfano kwa nini labda leo labda Uhuru Kenyatta ndoa yake na Ruto ikaja kuvunjika, mimi sioni hatari kabisa, kwa sababu najua kitu ambacho kilikuwa kinawaunganisha sana kilikuwa ni kitu gani ambacho pengine ukiniuliza haitakuwa rahisi niseme, lakini kimsingi ni kwamba mimi kwa kweli sijashangaa na ni swala la kawaida katika siasa.
Lakini kumwacha mrithi mara nyingi, labda mtanisaidia, mara nyingi sana huwa inaakisi kwamba ninataka mtu ambaye atabeba mwenge niloacha nimeuwasha aendelee kubeba na kushikilia, labda ikimaanisha kuna urithi ambao nimeuacha hapa nyuma, ninataka hii kazi iendelee katika mstari huu.
Labda niseme hili, na utaniwia radhi na msikilizaji ataniwia radhi.
Naam.
Kama unakumbuka vizuri siasa mwaka 2002, mimi sikuwepo Kenya, lakini nilikuwa nafuatilia sana. Kuna hali fulani ya ukereketo wa siasa za Kenya ambao nafuatilia sana. Na katika muktadha wa kawaida ilikuja kugundulika kwamba yumkini, inawezekana, kwa sababu sikuwepo, lakini inawezekana kwamba kwa asilimia kubwa Raila alikuwa ameshinda. Sasa hali ikawaje mpaka asishinde hatujui. Sasa unapojaribu kuwa kwenye mzani mmoja ukaja kuangalia kwa upande mmoja ama nyingine, kwa upande mmoja unaweza kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi huu wa kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga, kwa sababu sasa hivi na miaka 77, ndio hivyo tena elekea uzeeni na nini, inawezekana akachukua muhula mmoja ama labda miwili, huwezi kujua. Lakini kwa upande mwingine inawezekana kwa tena kuna, kwa sababu ukija kwenye siasa za Kiafrika, siasa za Kenya kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja zimekuwa na mkono wa ukabila kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi kama alivyosema ndugu yangu hapa akisema kwamba kutoelewana kumesaidia kuwachanganya wa Kenya, nadhani ilikuwa na maana kwamba sasa ule udini, ule ukabila na nini kidogo vimepungua, kwa sababu watu sasa wanajiona kama ni wa Kenya. Sasa nadhani hilo kuna labda mkono wa pili, sasa kunaandaliwa tena mtu mwingine ambaye tutamwona katika miaka 10 inayokuja akichukua nafasi ambayo tunaizungumzia sasa hivi.
Bwana Mbogo, tuseme kwamba Uhuru hajiamini kile alichoachia Kenya kwamba angemwacha mtu ambaye alikuwa naibu wake akiendeleze?
Kuna utofauti kidogo kati ya uchaguzi huu na chaguzi zingine zilizokuwako. Ni kwamba mwaka wa 2010, kumbuka, Kenya ilibadilisha katiba yake.
Naam, naam.
Na naibu wa rais akaacha kuwa makamu wa rais. Naibu wa rais akawa hachaguliwi na rais na hawezi kufukuzwa na rais. Naibu wa rais akawa yeye anachaguliwa kwa tiketi moja na rais, na ya kwamba hata wakikosana pale katikati rais hawezi kumtimua. Kwa hivyo kama ingekuwa ni ule mpangilio wa zamani ambapo rais anamtimua makamu wake ambaye hawasikilizani, basi wangekuwa pengine wameelewana sana na makamu ambaye atakutiliwa wakati wa uchaguzi na amuunge mkono. Hivyo hatujui kama kuna tofauti kati yao kwa sababu hawajatuambia wao wenyewe, lakini tunachojua ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amempendelea Raila Odinga na William Ruto akasimama kwa mrengo wake, na kwa pakubwa mimi nashukuru hilo kwa sababu lile jini la ukabila linaanza kutoweka nchini Kenya.
Kuna ukirudi nyuma kwenye historia, Bwana Silvanus, utagundua kwamba Mzee Jomo alihitilafiana na baba yake Amolo ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga.
Ni kweli. Oginga Odinga
Na baadaye huyu Raila mwenyewe alikuwa na tofauti sana na utawala uliofuatia. Sana sana mnakumbuka kwamba hata mzee Moi aliwahi kumfunga na walikuwa wakihitilafiana na alikuwa mpinzani wake mkuu katika masuala ya kisiasa. Lakini kiuhalisia tukiangalia hawa watu, labda Uhuru anajaribu kufuta historia ya baba zao hawa wawili walio hasimiana na kusababisha hali ya ukabila kati ya makabila haya mawili ya Wajaluo na Wakikuyu nchini Kenya.
wa Kikuyu. Nadhani hilo huwezi kulitupilia mbali, lakini pia huwezi kulipa umuhimu wakati huu tulipo mwaka 2022 kwa sababu moja, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wakati Rais Uhuru anaondoka, Kidogo lina uhusiano, lakini si uhusiano wa kimantiki. Hapana. Kwa uhusiano wa kimantiki kwa maana kwamba sidhani kama Rais Uhuru amekaa chini na kuweza kurejelea haya mambo ambayo anazungumzia kwamba sasa ndio anamunga mkono Raila. Hapana. Lakini nadhani Rais Uhuru akija, kama nilivyosema kuanzia mwanzo tukianza mazungumzo, ni kwamba yeye labda akachanganya karata, akaona kwamba wakati anaingia mamlakani kulikuwa na hizi siasa ambazo mwenzangu alikuwa anazungumzia za ukabila, watu kama nilivyosema mwanzo, watu wakinoa noa mapanga na nini. Lakini yeye kama mtu ambaye yupo kwenye rika la vijana, ingawa sasa anaondoa kwenye hilo rika, anaona kwamba ni vizuri sasa aache ile hali fulani ya maridhiano miongoni mwa Wakenya, kwamba kiongozi atakayekuja na atakayemfuata mwingine pengine waachane na hizi tabia na hizi siasa za ukabila, labda waingie kwenye siasa za utendaji kazi na uwezo wa mtu. Nadhani kidogo ndipo anapoelekea. Sidhani kama labda anafanya chochote hiki ambacho nakizungumzia kwa kuzingatia huo mustakabali wa historia iliyopita. Sidhani, inawezekana ikawa inachangia kweli, lakini sidhani kama ndio msingi ambao anaofuatilia.
Mbogo, kuna kitu kimoja kimejitokeza katika uchaguzi huu pia ambacho ni tofauti na uchaguzi wa mwaka 2002 na kabla ya hapo, baada ya Mzee Moi na baadaye katikati hapo na ukija naam.
Yeah. 92 na 97.
Ukija kuangalia katika uchaguzi wa 90 na wa 2002, nafikiri kama sikosei,
Ule alipostaafu Rais Moi.
Mwai alikuwa anapambana na mtu ambaye aliteuliwa kuwa mrithi wa Mzee Moi ambaye ni Bwana Kenyatta. Wakikuyu wawili hao, big boys kutoka Central Kenya. Mara hii baadaye tena tuendelee tena, ukija kuangalia tena katika uchaguzi mwingine uliofuata kulikuwa na hao big boys. Ukiangalia tena wakati ya Bwana Kenyatta kulikuwa na watu wengine ambao wanakuja, lakini ukiangalia bado kulikuwa na wana uwakilishi wa watu wawili, kwa sababu kulikuwa na Mwai Kibaki na Uhuru, na baadaye ikawa kama bado kulikuwa na hiyo kitu inaendelea, na baadaye kulikuwa pia uchaguzi uliopita kulikuwa na mtu kutoka Central Kenya ambaye ni Mwai pia, kumradhi, ni Uhuru. Now mara hii ni uchaguzi unaofanyika tukisema kwamba hakuna hao two big boys kutoka Central Kenya. Central Kenya ina maana gani katika uchaguzi huu, na mara hii itakuwa na nafasi gani katika kuamua ni nani atashinda kati ya Ruto na Odinga?
Aha. Mwanzo nikosoe dhana ambayo inakuwa katika akili za watu wengi wanapozungumza kuhusu Central Kenya. Kuna kule kuamini kwamba ni Wakikuyu peke yao.
Hapana, kuna na Wameru sawa na wengine, lakini tunaangalia majority.
Central Kenya ina Wakikuyu, Waembu na Wameru, lakini Wakikuyu ndio wenye idadi kubwa zaidi.
Naam.
Now, ile jamii ni jamii yenye idadi kubwa. Na kumbuka ukubwa wa idadi ndio ukubwa wa kura, kwa sababu wale watu ndio wapigaji kura. Hivyo ikiwa ungependa kuingia kwenye kinyang'anyiro, lazima ufikirie idadi ya wale watu. Ukikosana nao una kazi kubwa ya kufanya, unakuwa mlima. Ukipendana nao mlima wako unakuwa mwepesi. Hivyo jamii zote zingependa kuwa na ushawishi katika jamii ya Mlima Kenya, ambayo ni jamii ya sehemu ya kati ya Wakikuyu, Waembu na Wameru. Wakati huu jambo la kiajabu limefanyika ya kwamba Wakikuyu kwa mara ya kwanza, na ni historia ambayo inaandikwa ya kwamba katika Jamhuri ya Kenya Wakikuyu hawana mgombea urais. Na jambo lile tunaweza kumshukuru sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kufanya hivyo. Nafikiri alifanya hivyo kuvunja hiyo kasumba ya kuwa lazima kuwe na Mkikuyu pale, ni wengi. Maumau walitoka Ukikuyuni wakapigania uhuru. Wakikuyu wakati mwingine nasikia uvumi ya kwamba ni matajiri sana, isije ikaonekana hivyo. Na kuna jambo ambalo lilikuwa likijitokeza kabla ya uchaguzi kufanyika. Wakenya wengi walikuwa wakihisi ya kwamba Wakikuyu wanajipendelea sana, ya kwamba kila jambo ni wao, rais akitoka mwingine akiingia ni Mkikuyu. Mwaka 2002 tusipompigia Mkikuyu Kibaki tunampigia Mkikuyu Uhuru. Hawajatosheka hawa, mbona wao hawawezi kumuunga mtu mwingine mkono? Na ile ikawa ni mada kubwa sana katika siasa za Kenya. Na mada kama ile ni hatari. Na naamini rais ambaye anaondoka sasa aliangalia akaona kule mbele kunaweza kukawa na maporomoko dhidi ya jamii ya Wakikuyu, na jambo kama Hilo haliwi zuri. Na nafikiri hilo ni mojawapo ya mawazo yaliyomfanya kumuunga Raila Odinga mkono ili tena kuvunja hiyo kasumba ukabila.
Hili eneo lina nafasi gani katika uchaguzi wa mara hii? Na kwa sababu tumekuwa tukiangalia hawa wagombea wamekuwa wakienda huku, lakini baadaye wanarudi katika eneo hili la Mlima Kenya.
Aha. Hata jana wote walikuwa huko tu.
Naam.
Jana wote walikuwa huko tu. Sehemu ile ina ushawishi mkubwa. Ukiangalia, nirejelee kusema pale kwamba naibu wa rais anachaguliwa kabla ya uchaguzi. Mnaingia kwenye tikiti ya uchaguzi naye mnachaguliwa pamoja, mkae pamoja, ndoa ya kudumu miaka 5 kulingana na katiba. Utaona kwamba ingawa sehemu hiyo ya Kenya ya kati, Mlima Kenya, haina mgombea urais, lakini wale
Manaibu, wagombea wenza.
wote ni Wakikuyu.
Naam.
Kwa wagombea wote wanne, Rigathi Gachagua, wote wamechagua Wakikuyu kwa sababu ya ushawishi wa sehemu ile.
Martha Karua, Gachagua. Naam.
Kumbuka ya kwamba Wakikuyu wakiangalia kulingana na katiba ya Kenya, chochote kikija kumfanyikia rais kwa bahati mbaya, naibu wa rais atakuwa rais. Na wanaangalia wanasema ni sawa, tuko karibu, hatujapotea sana, ingawaje hatuonekani watu wenye kujipenda sana, lakini hatujatupwa nje ya serikali. Yeyote atakaye shinda tutakuwa ndani. Kwa lugha yangu ya mama tunasema yeyote atakayeoa mama nitamuita baba.
Ndio vile.
Naam, Silvanus, labda tukiwa bado katika hili swala, labda tuseme ni wakati mwafaka, ni swala labda gumu kulirejelea, kuendelea kulizungumzia, na pengine sio zuri, lakini ni dawa chungu ambayo lazima tuimeze katika siasa za Kenya.
Kulipambanua.
Ni muda wa kufanya reconciliation ama upatanisho kati ya eneo la magharibi katika hasa katika jimbo la Nyanza na katikati mwa Kenya.
Bado ni mapema kwa kweli, bado ni mapema kwa sababu ukiangalia kwa mfano William Ruto sasa hivi kwa mfano ana umri wa miaka 55 kama sijakosea. Na katika ngazi ya urais huyu bado ni kijana yumo huyu, na hata angepoteza leo bado siasa za Kenya zinampa nafasi kubwa na bahati ya kuweza kesho na kesho kutwa kujiona ni rais wa Kenya. Na kama nilivyosema hapa, kumbuka nafasi ya William Ruto ni nafasi ya naibu rais. Tayari ni ikulu, yule yuko ikulu tayari, miaka 10 imepita. Anatambua ni kitu gani kilichoko pale ikulu, anatambua ni kitu gani afanye kesho na kesho kutwa aweze kurejelea kiti chake. Kwa hivyo nadhani kwanza mpaka awe katika nafasi kama ile, na mpaka sasa hivi na ushawishi alionao tayari upatanisho kama ama hiyo reconciliation unayoizungumzia tayari mimi kwa upande wangu nimeshaona kwamba upo. Na kama nilivyosema katikati mwa mahojiano kwamba mpinzani wake ambaye ni Raila Odinga, ambaye kihistoria kweli hili ni jina kubwa kwa upande wa Kenya. Kumbuka Wajaluo ni kabila la pili kwa ukubwa. Labda tukiingia kwa tiketi ya ukabila, kitu ambacho mimi pia sipendi kama Mnyarwanda kukizungumzia. Lakini nadhani hata leo ikatokea kwamba kwa mfano hata leo nilikuwa naangalia kura za maoni ambazo zimetangazwa na NTV, moja ya televisheni kubwa kule nchini Kenya. Ukiangalia kuanzia mwezi Juni mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ambayo takriban ni miezi miwili kuanzia mwezi Juni mpaka sasa hivi, unaona kwamba kidogo kidogo Raila Odinga yuko ana mpiko kidogo, ana mpiko mwenzake kwa kitu kama 1% mpaka 2 hivi.
Yuko mbele.
Kitu ambacho hakiwezi kushangaza hata kama endapo akaibuka mshindi. Sasa mimi nadhani kwamba tukizungumzia swala la reconciliation ama labda upatanisho, bado ni mapema, lakini niseme tu kwamba tayari upatanisho mimi nauona kwa sababu sijashuhudia tishio lolote ambalo linaweza likasababisha nchi hii ikaingia kwenye matatizo kama ambavyo tumeshuhudia miaka iliyopita, kwa sababu tayari ambayo hili joto na wenyewe wanasema ni mood ama hii hali ya kuelewana ambayo tayari sasa hivi tunaizungumzia, ambayo inaachwa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye anaondoka, ambaye kimsingi kwa kweli mimi ukiniuliza kwa upande wangu naweza nikasema kwamba miaka 10 ya uongozi wake imekuwa na matunda makubwa kwa upande wa Kenya, kwa sababu Wakenya ukiangalia miaka iliyopita, tuseme labda kipindi cha Moi, kipindi cha Kenyatta mkubwa sijui sana kwa sababu nilikuwa bado sijaanza kufuatilia masuala ya kisiasa, lakini ukiangalia hii miaka 10 ya Rais Uhuru Kenyatta imebadilisha sana katika muktadha mzima na haiba nzima ya Wakenya kuweza kutoa mawazo. Hatujazoea kwamba Wakenya wanatoa mawazo kama ambavyo sasa hivi tunaiona, kwa sababu ya ile miaka mingapi ya Moi ambako watu kidogo walikuwa wanajizuia zuia, atakuwa labda anajua sana. Lakini sasa hivi kwa kweli wakati wa Uhuru Kenyatta miaka 10 amefanya mapinduzi makubwa sana, iwe ni ya kiuchumi na iwe ni ya kimaono, yani watu kujitanua katika swala zima la kutoa mawazo. Kwa hivyo nadhani hivyo ni vitu ambavyo naweza kusema kwamba vimesaidia katika kuleta haya mapatano ambayo tunazungumzia, kitu ambacho kimemfanya hata akadiriki kuweza kuachana ndoa yake na naibu rais na kuweza kumuunga mkono ambaye Raila ambaye alikuwa anachukuliwa kama ni mpinzani wake wa jadi.
Kevin, ukirejelea kwenye huu uchaguzi wa mwaka huu utakuta kwamba kumekuwa na katika miaka ya karibuni na utaratibu kama wa kuiga kidogo ule mfumo wa Marekani wa kuwa na midahalo kati ya wagombea, hasa hasa wale wagombea wakuu.
Midahalo.
Na leo siku ya Jumanne kulikuwa na mdahalo kati, nikimaanisha Agosti 26, kulikuwa na mdahalo umeandaliwa na vyombo vya habari, waandaaji pia walikuwepo, walikuwa wamewapatia mwaliko wagombea wote wanne, nikimaanisha Raila, nikimaanisha Ruto na nikimaanisha Mwaure.
Ruto, Wajackoyah na Mwaure.
Naam. Mwisho wa siku mdahalo wa kwanza Mwaure alijikuta peke yake baada ya Wajackoyah kufika na kuondoka. Bwana Amolo yeye akasema mimi siwezi kusimama pamoja na mtu ambaye hana integrity ama maadili, na akasema kwamba, akamtuhumu kwamba amesha wa brief waandishi wa habari wasiulize masuala ya rushwa, japo tuliona kwamba yaliulizwa.
Mdahalo wa pili.
Labda hii iliashiria nini kwa wagombea hawa hasa wawili?
Jambo la kwanza, siasa za Kenya zinaendeshwa sana na mahitaji ya katiba ya Kenya. Ule mdahalo sio jambo ambalo linahitajika kulingana na katiba ya Kenya, ni jambo linalofanyika tu kwa uzuri tu, kwa kupendana tu, jambo ambalo tunaita gentleman's agreement, ya kwamba vyombo vya habari na mashirika ya habari yamekuja pamoja, yanalo jukumu ya kuambia watu yanayofanyika, kuwajulisha. Yakaona ni vizuri kuwe na mdahalo. Mwaka 2013 kulikuwa na mdahalo. La ajabu ni kwamba Raila Odinga, William Ruto, Martha Karua walikuwa wote katika lile jukwaa na wakashiriki sana katika ule mdahalo, na mambo yakaenda yalivyokwenda. Uhuru Kenyatta akawa rais. Mwaka 2017 kukawa kuna mdahalo kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Uhuru akasusia. Uhuru akasusia.
Naam.
Na William Ruto akaandika kwenye tovuti lake la Facebook akasema kwamba wanatulazimisha kwenda kwenye midahalo ambayo haina maana. Leo hii Ruto amehudhuria mdahalo, Raila Odinga amesusia.
Ameenda kwenye mdahalo. Amesusia.
Mwaka 2017 Raila Odinga alifanya mdahalo peke yake jinsi Ruto anavyofanya wakati huu. Lile jambo haliwashtui wa Kenya, wamelizoea, halina mambo makubwa pale. Yale aliyozungumzwa wakati huo ni ushairi wa kisiasa tu, haina mizizi.
Ukiangalia hawa watu wawili hawa, ninamaanisha farasi wawili kwa sababu Wajackoyah na Mwaure sio, naam, na tuchukue hao watu wawili tu, Silvanus, tutasema kwamba ukiangalia walivyokaa leo hii, nani unahisi ana nafasi kubwa ya kuweza kuibuka mshindi katika mbio za mwaka huu,
Kidogo ni punda wawili.
Nadhani hilo ni swali zito na gumu, lakini
tukiachilia mbali kura za maoni?
ndio, ni swali gumu kwa kweli, lakini kwa kweli niseme labda kwa tunasemaje, kupiga upatu tuseme, kwa kupiga upatu wa haraka haraka, ukiangalia rais anayeondoka mamlakani ameshajipambanua kwamba anamunga mkono Mzee Odinga, na Mzee Odinga ni mtu ambaye kwa siasa za Kenya ni moto wa kuotea mbali, sio mtu wa mchezo. Na huyu ni mtu ambaye ameshapoteza takriban zaidi ya kitu kama mara tatu hivi kama sijakosea, na kila akipoteza kunakuwa na hali fulani ya kuamini kwamba inawezekana akawa alikuwa ameshinda, lakini karata yake imepigwa teke. Sasa wakati huu rais anayeondoka ameshamuidhinisha, ameshampa mkono wa baraka na mkono wa heri. Hilo ni moja. Lakini ukiangalia pia kwa upande mwingine, naibu rais ambaye amekaa Ikulu kwa takriban miaka 10 iliyopita, anafahamu kabisa kilichopo ndani ya Ikulu. Yeye pia si mtu haba. Lakini kwa haraka haraka, kwa utabiri wa haraka haraka, sidhani kama Raila Odinga atashindwa. Inawezekana mimi kwa haraka haraka naona kwamba Raila Odinga safari hii anachukua, na si kuchukua kwa namna nyingine isipokuwa kwa maslahi ya Wakenya. Moja, kwa maslahi ya maridhiano kama ambavyo tumezungumzia jinsi Rais Uhuru Kenyatta alivyoona mbali na kusema kwamba mustakabali wa taifa hili si mustakabali wa vita na matatizo, ni mustakabali wa kuelewana kama kizazi kinachokuja na kingine kinachokuja. Sasa Odinga lazima atachukua, kwa maoni yangu lazima atachukua na atakuwa rais wa Kenya.
Kevin, tunaelekea, tumebaki na sekunde kama 50 na kitu. Na haraka haraka ukiangalia wote hawa wawili wamewahi kuwa madarakani, wana jipya la kuambia wapiga kura leo hii?
Hamna, kwa sababu 2007 Ruto alikuwa na Raila, 2010 na 2022 Uhuru ako na Raila. Hawana jambo jipya la kutuambia. Mimi naomba tu mmoja akawe rais, mwingine akafurahi tu. Chochote kitakachotokezea ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ingawa ni vigumu kutabiri kwa sasa.
Na ni kushukuruni sana Silvanus Karemera, mhariri mkuu wa RBA, lakini ukiwa ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa ya kisiasa, na kwa upande wake Bwana Kelvin Mbogo ambaye yeye ni raia wa Kenya lakini pia ni mwalimu kitaaluma. Karibu sana wakati mwingine. Na mpendwa msikilizaji, nikutakie wikendi njema, tukutane tena juma lijalo.